Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na ninaenda kuomba maombi kwa ajili yako, lakini ni maombi ya ukombozi katika kona mbalimbali ambazo adui anaweza akawa amekushikilia. Usiku wa saa 9 ni usiku wa vita. Adui anaenda kuanguka na anaenda kuangushwa. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho yapo majeshi ya pepo wabaya yanayoachilia uharibifu ndani ya maisha ya watu. Majeshi ya pepo wabaya na malango ya kuzimu ni vitu vinavyoshirikiana, kwamba malango ya kuzimu yanaachilia majeshi ya pepo wabaya ili yanavyokuja ndani ya maisha yako yanaleta uharibifu. Nasi tunasimama katika mahali palipoachilia malango ya kuzimu kuleta majeshi ya pepo wabaya ndani ya maisha yako, na tunayafunga hayo malango ya kuzimu na kuharibu majeshi ya pepo wabaya usiku wa leo. Roho za kichawi na nguvu za giza zote hazitapata nafasi ndani ya maisha yako. Nataka twende tukaombe na baraka za Bwana ziweze kudhihirika, adui apate kuondoa maisha, apate kuondoka ndani ya maisha yako, na mbaraka wa Bwana upate kudhihirika ndani ya maisha yako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya usiku wa saa 9 ambapo umelenga kumkomboa mtu mmoja mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako ambazo umeziachilia usiku huu kwa ajili ya ukombozi wa mtu mmoja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Asante kwa mafuta yaliyo tayari kutumika kumkomboa mtu ambaye yupo katika vifungo mbalimbali vya nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Bwana, asante, maana wewe uchunguzaye maisha ya mtu wajua vifungo vyake, wajua namna anapitia, wajua namna unamfungua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaenda kinyume na vifungo mbalimbali ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Vifungo vya umaskini vifungo vya umaskini ambavyo vimemshikilia ndugu huyu na kuleta madeni na kuleta msongo wa mawazo na kuleta uharibifu ndani ya maisha haya, yale malango ya kuzimu yaliyoachilia madeni ndani ya maisha haya, kama nabii wa Bwana usiku wa leo ninaamuru katika jina la Yesu madeni kuondoka ndani ya maisha haya. Naamuru katika jina la Yesu vifungo kuachia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Vile vifungo vya madeni ambavyo vimeshikilia maisha haya na kuleta mateso katika ulimwengu wa roho, madeni yameshikilia maisha ya ndugu huyu, na katika ulimwengu wa roho maisha haya yamekaa katika mateso, ni katika vifungo vya kudaiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana, umenipaka mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwatangazia waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nami natamka kufunguliwa katika mateka ya madeni ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka kufunguliwa katika vifungo vya madeni ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante, maana unashuka ndani ya maisha haya na kung'oa madeni na roho zake, na kung'oa madeni na kila vifungo vinavyosababisha usumbufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana umelenga kumkomboa ndugu huyu katika roho ya migandamizo, roho iletayo madeni ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa namna ambayo unafungua maisha haya, na kuanzia leo madeni yanapukutika, madeni yanalipika. Nguvu zako Roho Bwana zinaachilia fedha, na fedha zinaenda kuachiliwa ndani ya maisha yako, na madeni yanaenda kulipwa, madeni ya kusamehewa yanaenda kusamehewa kwa jina la Yesu. Ninakung'oa katika dimbwi la kudaiwa, ninakung'oa katika mateso ya kudaiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Funguka.
Sasa kwa jina la Yesu, funguka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mbali na madeni, mbali na mateso ya madeni, ninatamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka kinyume na vifungo vya kukosa amani ndani ya maisha haya. Wewe ni mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu umesema, amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Roho Mtakatifu, ninatamka amani usiku huu wa saa 9, kila mmoja anayenisikia akafunguliwe katika vifungo vya kukosa amani kwa jina la Yesu. Ninaitamkia amani, amani, amani ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Chochote kilichokushikilia na kukosesha amani kwa jina la Yesu, usiku huu ukawe ni usiku wa ukombozi kwako. Amani ikaingie. Hivi ninavyoongea, amani inaingia kwa jina la Yesu. Amani inaingia ndani ya maisha yako. Hivi ninavyoongea, ushindi unaingia kwa jina la Yesu. Amani inaingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mahali umekosa amani, mahali msongo wa mawazo umeingia, haujapata nafasi ya kulala, umekaa unawaza kwa ajili ya mambo ambayo yamekukabili yakakunyima amani, kwa jina la Yesu, kama nabii wa Bwana ndani ya maisha yako, ninaitamkia amani, amani, amani. Kila kilichokukosesha amani kinasambaratika, kwa maana hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nami kama mtumishi wa Bwana ninatamka kwa jina la Yesu, amani ingie ndani ya maisha yako, amani dhihirike ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, achilia amani. Roho Bwana, chukua magonjwa. Roho Bwana, chukua mateso. Roho Bwana, chukua kinachomsibu ndugu huyu anayenisikia kwa jina la Yesu. Roho Bwana, beba mzigo usiku huu katika jina la Yesu. Usiku wa saa 9, achilia ukombozi ndani ya maisha haya, amani ikadhihirike, mateso yakang'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, maana wewe ni mfalme wa amani. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme wa amani. Ulimdhihirisha Kristo ndani ya maisha yetu ili tupate amani. Ukamdhihirisha ya kwamba yeye ni mfalme wa amani, maana imeandikwa, amezaliwa kwetu mtoto wa kiume, ufalme, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Ninaithibitisha amani ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema yako, kwa rehema zako katika jina la Yesu. Baba, ninaenda kinyume na roho za magonjwa usiku wa saa 9, vifungo vya magonjwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, unaenda kubeba magonjwa yote, unaenda kuachilia nguvu mpya ndani ya maisha haya. Wewe Roho Bwana unayekaa ndani ya maisha haya, ukaamshe nguvu zako ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu inayomweka mbali na dhambi na magonjwa, inayomweka mbali na dhambi na mauti ndani ya maisha haya, kwa maana ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu inaenda kudhihirika usiku huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Bwana, amsha nguvu mpya ya uzima ndani ya maisha haya, amsha nguvu mpya ya uzima ndani ya maisha haya. Wewe unayekaa ndani ya ndugu huyu, amsha uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Maana umesema ikiwa Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, naye ataenda kuhuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa katika jina la Yesu. Roho Bwana, amsha uzima ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, ninaenda kinyume na roho za udhaifu, ninaenda kinyume na mapepo ya magonjwa, ninaenda kinyume na malango ya magonjwa katika jina la Yesu. Ninayafunga yale malango ya magonjwa kuzimu, ninayafunga kwa jina la Yesu dhidi ya maisha yako. Ninatamka uzima kwa jina la Yesu, ninatamka neema kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatamka uzima ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, ninasambaratisha roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka afya ndani ya mwili wako, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu.
Wako. Ninatamka afya, ninatamka afya kwenye system ya mwili wako. Ipokee afya kwa jina la Yesu, ipokee afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji ambao tayari umekwisha kuachilia ndani ya maisha haya. Ni ukombozi ndani ya maisha haya, ni uzima ndani ya maisha haya, ni uponyaji ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru sasa mwili wako ukarespond, ukalisikie neno la Bwana. Uponyaji, uponyaji, uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Shika mahali unapoumwa, shika mahali unapoumwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka muujiza sasa wa uponyaji, instant healing kwa jina la Yesu, uponyaji wa ghafla kwa jina la Yesu. Natamka uzima wa ghafla katika jina la Yesu. Natamka uponyaji wa ghafla ndani ya mwili huu, ndani ya system ya mwili huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uponyaji wa ghafla kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uzima, uzima, uzima. Usiku wa saa 9 ukawe ni usiku wa uponyaji kwako, ukombozi wa uponyaji kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha magonjwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha magonjwa ndani yako, ninayabatilisha magonjwa ndani yako. Usiku wa saa 9 ukawe ni ukombozi ndani ya maisha yako, ukawe ni ukombozi ndani ya maisha yako. Magonjwa ninayabatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa namna ambavyo unayafungua maisha haya. Asante kwa namna ambavyo unaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, natamka ukombozi wa kiuchumi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mikono iliyokuwa ikizaa mapoza katika ulimwengu wa roho, mikono inayozaa mapoza, enyi mapepo mlioshikilia uchumi wa ndugu huyu na kuleta umapoza ndani ya mikono hii, kwa jina la Yesu ninatamka mikono hii kufunguliwa katika jina la Yesu. Ninatamka uchumi kufunguliwa katika jina la Yesu. Natamka fedha kumjilia ndugu anayenisikia wakati huu katika jina la Yesu. Natamka ukombozi wa uchumi katika jina la Yesu. Natamka ukombozi wa uchumi katika jina la Yesu. Zile fedha zikaamriwe sasa, hakuna kitakachozuia. Mikono iliyozuia fedha kuingia inafunguliwa ile mikono katika jina la Yesu. Mikono yako inafunguliwa hivi ninavyoongea, mikono yako inafunguliwa kwa jina la Yesu. Malango yako yaliyozuia fedha kuja yanafunguliwa katika jina la Yesu. Unawekwa huru katika jina la Yesu. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Unawekwa huru katika jina la Yesu. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Yale malango yaliyofunga, yale malango yaliyokuzuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yale malango yaliyozuia fedha kukujilia, ninaamuru yafunguliwe kwa jina la Yesu. Yale malango yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Unawekwa huru katika jina la Yesu. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali. Roho Bwana unaachilia kibali. Roho Mtakatifu unaachilia kibali kwa jina la Yesu Kristo. Vilivyozuiliwa hapo awali havitazuiliwa tena ndani ya maisha yako. Ninatamka milango iliyo wazi mbele ya maisha yako kwa jina la Yesu. Utaona baraka zikikujilia, fedha zikikujilia, utajiri ukikujilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante. Kila uchawi ndani ya maisha haya hautafanikiwa tena. Ninaenda kinyume na roho za kichawi kwa jina la Yesu. Usiku wa saa 9 malango ya kichawi yaliyofunguka dhidi ya maisha haya ninayafunga. Kila uchawi, operation za kichawi, operation za mizimu, operation za magonjwa, hila za uharibifu zinazoletwa na uchawi hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na uchawi. Hakutakuwa na uchawi katika Israel. Nami natamka maisha haya kufunguliwa Na uchawi katika jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Uchawi hautakuona kwa jina la Yesu. Ataki haitakuona. Uvamizi wa nguvu za giza hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Uvamizi wa nguvu za giza hautafanikiwa katika jina la Yesu. Uvamizi wa nguvu za giza hautafanikiwa katika jina la Yesu. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na mkuu wa anga mahali ulipo. Ninaenda kinyume na anga la katika ulimwengu wa roho, uchawi unaoperate katika ulimwengu wa roho kwenye anga hilo, katika jina la Yesu ninang'oa uchawi wote kwa jina la Yesu. Ninang'oa uchawi wote katika jina la Yesu. Ninasambaratisha uchawi ndani ya anga lako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia uzima, ninakutangazia uhuru, ninakutangazia amani. Ataki za kila namna katika ulimwengu wa roho, vita ya kila namna iliyoinuka juu yako, vita inayokutesa, ninaamuru sasa kama mtumishi wa Bwana, kama nabii wa Bwana, ile vita haina nafasi tena kwa jina la Yesu. Ile vita haina nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, nakushukuru maana yafungua maisha haya na kuyaweka huru katika vita mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtoto wako kamtegemeze kwa ushindi, maana umesema vita si yake bali vita ni yako Bwana. Ukampiganie na kumshindia kwa jina la Yesu, maana ameliitia jina lako, na maandiko yanasema yeyote atakayeliitia jina lako hataaibika, hatatahayarika kwa jina la Yesu. Yeyote atakayeliitia jina lako, mtoto wako ameliitia jina lako usiku wa saa 9, nami kama nabii wako nimeliitia jina lako kwa ajili ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila kilichomshikilia, kila kilichomtesa, kila kilichomweka kwenye cage, kwenye kifungo, katika jina la Yesu vifungo vinafunguliwa sasa. Ninatamka vifungo kufunguliwa. Yale mavazi ya uchawi ambayo mtoto wako huyu alivishwa, ninaamuru kwa jina la Yesu mavazi kumvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vazi la kichawi ambazo mashetani, mapepo yamekuvishwa, katika jina la Yesu naamuru sasa lile vazi kuvuka kwa jina la Yesu. Lile vazi linakuvuka kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Vazi la kichawi, vazi la nguvu za giza linakuvuka kwa jina la Yesu. Vazi la kichawi, vazi la nguvu za giza linakuvuka kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea unavuliwa vazi la uharibifu katika jina la Yesu ndani ya maisha yako. Lile vazi la uharibifu linakuvuka kwa jina la Yesu. Unakuwa mshindi na zaidi ya ushindi katika jina la Yesu. Ni nini kitakachosimama upande wako kwa ajili ya vita kikashinda? Kwa kuwa Bwana yupo upande wako. Ni nani aliye kinyume nao akashinda? Nani aliye kinyume na wewe akashinda? Vazi la mateso linakuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Vazi la magonjwa linakuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Stress zinakuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Chochote kilichokushikilia na kuleta mateso ndani ya maisha yako, ule msongo wa mawazo, ufahamu ulioshikiliwa, ninaamuru sasa lile vazi ambalo mapepo yalivisha ufahamu wako ili utembee kwenye mateso, ninalivua lile vazi kwenye ufahamu wako kwa jina la Yesu. Ninatangaza ufahamu wako kuwa huru sasa. Yale mapepo yaliyokamata ufahamu, yale mapepo yaliyokamata ufahamu yakakupelekesha katika kutafakari mateso, na ukashangaa mateso yameingia ndani ya maisha yako, umekuwa kwenye vifungo vya mateso. Ninaamuru lile vazi lililoshikilia ufahamu wako likuvuke sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru katika jina la Yesu. Pokea uhuru. Usiku wa saa 9 ni usiku wa uhuru. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neema ya kuwa huru katika jina la Yesu. Uko huru kila kona ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatangaza uhuru ndani ya maisha yako. Mapepo hayatakuona tena, mateso hayatakuona tena. Kilichoshikilia ndoa yako na kuleta faraka, ninaamuru king'oke kwa jina la Yesu. Ninaamuru uhuru wa ndoa yako na mahusiano yako. Kila aliyeshikilia ndoa yako, kahaba aliyeingilia ndoa yako, ninaamuru sasa roho ya confusion katika jina la Yesu. Ninabatilisha mahusiano katika jina la Yesu.
Batilisha na mawasiliano katika ulimwengu wa roho kati yake ya mume wako, kati ya mke wako na kahaba. Ninaamuru sasa yale mahusiano katika kwa jina la Yesu. Yale mahusiano na mawasiliano ninayakata kwa jina la Yesu. Ninaleta faraka katikati ya mume wako na kahaba kwa jina la Yesu. Namrejesha mume wako, ninamrejesha mke wako aliyopotea, ninamrejesha mume wako, ninamrejesha mke wako kwa jina la Yesu. Yule mchumba wako ambao makahaba wamemchukua, ninamrejesha ndani ya himaya yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninarejesha amani ambayo adui aliiba ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza ushindi usiku wa saa 9. Ninatangaza ukombozi usiku wa saa 9. Ni usiku wa ushindi, ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa amani, ni usiku wa kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukajiambatanisha na sadaka kwa ajili ya maombi ya usiku wa saa 9, maombi ya kukombolewa. Unaweza ukashika sadaka yako. Sadaka ina nguvu ya kupiga kelele dhidi ya maisha yako, dhidi ya kila kitu kinachokuzunguka. Unaishika sadaka yako na kujiambatanisha. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba ibada hudai sadaka na ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ikiwa hii ni ibada kamili ndani ya maisha yako, ili ipate nguvu ndani ya maisha yako, inatakiwa mtu mmoja aikamilishe ibada kwa sadaka. Na ubora wa sadaka ndio ubora wa maagano, wa neno lililotamkwa kwenye yale maombi. Kama kuna mahali adui amekufungua, ameondoka, kuna mahali Mungu amekufungua kwenye vifungo vya adui, na ibada hii imekuwa ukombozi ndani ya maisha yako, basi ni vyema ukajiambatanisha na sadaka ili kuikamilisha ibada ya ukombozi ndani ya maisha yako, na hakika utaenda kukombolewa zaidi, na sadaka itapiga kelele kwa ajili ya ukombozi. Utaniandikia ya kwamba mchungaji, hiyo ni sadaka kwa ajili ya ukombozi wa maombi ya usiku, halafu nitajua namna ninavyoenda kuomba kwa ajili yako zaidi, ili haya yote yaliyoombwa usiku huu yakawe dhahiri ndani ya maisha yako, adui asipate nafasi tena. Mungu akubariki. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686 98 25, 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Jina litatoka Emmanuel Myamba. Mungu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.